Haina shida.
Kiufupi kaka, kuna mwanamke nimempenda.
Ndio.
Nadhani huyu mwanamke sio mgeni. Kaka, labda mnafahamianaje na Fei? Yaani mpoje mpoje na Fei?
Fei mimi ninavyomfahamu ni rafiki ambaye huwa ananishirikisha mambo mengi sana. Niambie Alex.
Kaka,
Ndio.
yani tuseme katika ulimwengu mwanamke
Aise.
nimetokea kumpenda na sijawahi penda wala haijawahi tokea kupenda kama nilivyompenda Fei.
Ndio. Ndio.
Labda samahani, nikahisi pengine sababu ya kunizungusha, kunipa maneno, sijui kunifanyia nini, huenda kuna mtu yuko nyuma yake. Nilijaribu kufuatilia mtu wa karibu ni nani anayependa kushinda naye sana Fei.
Wewe mbona nyata ni mwizi au?
Samahani. Vipi?
Safi. Unajua naingia kama mwizi.
Wangu kwako umenileta hapa.
Mm.
Eh.
Mbona mimi kama sijaelewa wewe unamaanisha nini?
Mimi ambacho namaanisha, mimi nakupenda. Kaka, nakupotezea muda tu.
Aise. Ndugu Alex, nashukuru sana kwanza kwa kuniamini kuwa una uwezo wa kupata vitu kutoka kwangu juu ya yule Fei. Aise, Fei ni mwanamke mzuri tu na kwangu mimi binafsi ni rafiki yangu kama nilivyotangulia kusema mwanzo, lakini sijajua ila au ulitaka nikusaidieje Alex?
Yaani blaza, kitu ninachokifanya.
Mimi nina hela, hela imelewa.
Na lakini ujue mapenzi hayaendi kwa hela. Kwanza ungekuwa una hela kwenye kuvaa kwako kwenye shida.
Wewe ndo wakuniambia hivi?
Mbona umevimba? Nini shida?
Kwani wewe uelewi?
Mimi sielewi, au nikupe maji uje?
Mimi sitaki.
Ujieleze shida yako iliyokuleta. Mi knowledge kwanza na watu wafupi, weusi, wembamba. Kwa hivyo tu kifupi, siwezi kuwa na mpenzi kama wewe.
Ah, unanikataa kwa sababu mimi mwembamba wewe si? Unanishangaza kabisa. Mbona kaka mweusi?
Tatizo ni hisia.
Hisia. Wewe umesemaje bwana? Umesema hutaki watu wembamba wale.
Jose, kama tulivyoendelea kuongea kwa habari ya kampuni yetu, kampuni yetu imekaa vibaya sana kimapato, tumeferi, na nikawa nachunguza sana katika wafanyakazi, kama vile wafanyakazi wa kike kama wanaleta uzuri kwenye kazi. Sasa hilo jambo nitamani kama tungewaitisha wafanyakazi wote ili tukutane, tupeane mawili matatu namna ya uendeshaji wa kampuni yetu. Hilo jambo la msingi sana, lakini lipo kubwa zaidi ambalo limesababisha sana mpaka nifike kwako. Habari za rafiki yako Njulio. Unajua yule ni mwanangu, namfahamu, lakini nimeona tabia zake hapana. Sasa nikajua wewe ni rafiki yake.
Wafupi, hutaki weusi. Mbona brother mweusi?
Nimekuambia tatizo ni hisia, huwezi kulazimisha mapenzi.
Ng'ang'ania sana hivyo. Siku ya siku utakuja kunikumbuka. Sawa?
Haina shida.
Wewe neng'eneka sana. Ukija kuja nyumbani.
Na mambo mengi huwa mnashare. Wewe unamuonaje?
Ni kweli mzee, kama unavyozungumza, lakini mambo mengi sana yule jamaa yangu huwa ni msiri sana moyoni. Kwa sababu vitu vingi unaweza ukamuuliza jambo na asikwambie hapo hapo, kwa sababu yeye vitu vingi huwa ananificha sana. Kwa hiyo siwezi kukupa majibu ambayo ni sahihi sana juu yake.
Ambacho nitakuja kukufanyia, utakuja kusahau. Nasema unajifanya mjanja.
Wewe nenda tu.
Mpende sana kaka. Brother yule akupendi. Ila siku ya siku utakuja kunikumbuka.
Wewe nenda tu. Kumbe umekuja umevimba, shida ndio hiyo.
Mwanamke mzuri lakini roho mbaya.
Achana na mimi wewe.
Ah, pole.
Wewe nenda tu. Lione huko sura mbaya kufa utaki.
Naweza kukwambia na wewe rafiki yake.
Kweli mzee, mtu ni jinsi tu alivyo.
Okay. Jambo lingine nilikuwa nawaza, nafikiri labda kwa sababu wewe rafiki yake anaweza akakuuliza. Unajua watu
Ameshakuwa. Ni kweli.
naona anafunzia tu msichana mpaka zina nyingi. Sasa nikahisi kwamba rafiki yake hawezi kuacha kwambia.
Hawezi kuacha Kweli, ni kweli.
Lazima angekwambia hata fiancé,
Na kweli sijafahamu. Kama nilivyoanza kukwambia mwanzoni kwamba ni kweli ni rafiki yangu, lakini katika mambo yake mengi huwa anishirikishi sana.
Okay, hebu tuliache hilo.
Mimi nadhani nampa kazi ya ziada hiyo ni ya siri nje na kampuni yetu. Kwa hiyo sasa utamfuatilia, utamwangalia nini nyendo zake, kwa sababu kwanza amekuwa mzembe kazini, hatulii kazini, yani mambo mengi, yani unakuta hata kuaga agi, bwana anakuaga kwamba ameondoka.
Ndio.
Sasa naomba tafadhali tufuatilie sana, be serious on that, ili kwamba tuangalie namna gani tumuokoe. Jambo kubwa ni kumuokoa. Ni mtoto wangu wa pekee na sina namna, yote nategemea kwake, kwamba wakati tunapomaliza kampuni yetu ndio wanaobaki kuendesha kampuni.
Sawa sawa.
Sasa akiharibika, najua hata wafanyakazi hawatafaidika na kazi. Tumeitunza kampuni, ndio maana waite wafanyakazi tukutane, tuongee mawili matatu ili kurekebisha kampuni yetu iende vizuri.
Sawa. Nafikiri nitaifanya kama ulivyoniagiza.
Ndio, jitahidi sana Joseph, nakutegemea sana.
Nashukuru sana.
Kaka, ngoja nikuache na wewe nyumbani.
Naam. Tuendelee bana kubaki. Mbona hujakaa?
Ah, kaka bwana.
Sasa kuna kitu nataka nikwambie,
Sawa sawa.
ila naomba tuongelee nje. Ni mkubwa, si unajua?
Ah.
Sasa hakikisha unafanya kama nilivyokuambia. Sawa? Usipange kufeli. Akifika tu feli, simulie. Mimi muda wote mimi nakuja. Sawa? Saa yoyote mimi natimba. Unaelewa vizuri? Na ukifanikiwa hili jambo,
Aisee, Fei, nimeona nifike hapa tuzungumze mawili matatu. Mimi nina swali moja.
Uliza.
Hivi unaweza ukaniambia jina la mwanaume ambaye ulikuwa unaniambia kwamba kuna mtu unampenda?
Ndiyo. Kwa nini umeuliza?
Nimeuliza kwa sababu we niambie.
Sawa, ni NJULIO.
Aise. Ah, kuna kijana ambaye amekuja kwangu na ndio maana nimeuliza hivyo kwa sababu nilikuwa na lengo. Unamfahamu Alex?
Ndiyo, namfahamu.
Unamfahamu? Amekuja kwangu na ameniambia vitu vingi sana kuhusu wewe hapa,
Sawa.
na kwa jinsi alivyofunguka kaniambia vile vitu ambavyo nahisi alishakuja kwako, mmeshazungumza, lakini naonekana ni kama kuna kampishano kidogo, ila kwa jinsi alivyokuwa ananielekeza.
hili jambo, kuna kitu nitakufanyia. Nitakufanyia surprise wewe. Hujaifanywa maisha yako. Sawa? Nakuamini mdogo wangu. Usiniangushe. Okay. Mambo yasiwe mengi, hamna aliyetusikia. Haina noma basi. Basi poa mtu wangu, mimi sikutoi.
Ah, poa, hamna shida.
Haina noma, wewe salimia home.
Haya.
Karibu tena.
Ah, asante.
Ni mtu ambaye anaonesha yuko serious kwamba hawezi kakuchezea wala hawezi akaonyesha ile namna ya kusema kwamba umemkubalia akaja kukataa. Fei, mimi la kukushauri tu ni kwamba Alexi ana nia ya kuishi na wewe. Kwa hiyo manake fanya tu kumkubalia, kwa sababu sasa hivi hakuna vijana wanao wengi wanachezea tu wanawake, basi mtoto waache. Sijui unanielewa?
Ah, ila Alexi. Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa.
Ah, mimi la kwangu lilikuwa ndo hilo. Kwa hiyo mrejesho vipi?
Tajaribu kufikiria rafiki yangu.
Ah, basi sawa. Haya, baadaye.
Ehe, niambie mdogo wangu.
Safi. Mimi brother ambacho nimekuitia ila tunatanguliza kwanza samahani. Ni kuhusu Fei. Mimi brother Fei mimi nampenda ila naona ananizingua.
Ah. Aise, wewe ulikuwa unatakaje sasa?
Mimi nitaka nimuoe. Sawa. Niishi naye. Ila najaribu kumtongoza wapi wapi.
Karibu.
Ah, wow. Kweli mwanamke msafi. Gaga kulisugua. Unamjua Rayvanny?
Ah, Alexi, hujaachaga mambo yako bado tu?
Wa, naanzia wapi kuacha huyu mtoto watu?
Eh?
Niambie.
Safi rafiki yangu, karibu.
Asante, nimekaribia.
Vipi, unataka kuoa?
Kaka, mimi nataka nioe bwana. Kukaa ubacha sio vizuri.
Ah, umemwambia mzee?
Mzee bado sijamshirikisha.
Ya, nataka chai tu hapa.
Muda wenyewe wa chai huu hapa. Saa 7.
Hakuna eh?
Saa 7 chai kweli?
Ah, tuachane nayo lakini. Ukasema unanitafuta ndugu yangu. Kaona kimya ni kama nikufuate sasa.
Mambo mengi.
Mambo wichi, mambo gani wewe? Mtoto unalelewa kwenu.
Mambo mengi. Kwa hiyo sio tatizo, mimi mtu mkubwa.
Baba yupo lakini. Yupo? Ah ah, unanitania.
Yupo.
No. Kwa nini usiniambie mapema? Kwamba bwana kuwa makini unapoingia. Kuna baba hapa.
Ah, inategemea na jambo gani nakuja kuliongea.
Ah, mimi mambo yangu yale. Wewe unanijua vizuri lakini kwani mgeni na mimi? Ah, Fei. Mimi jambo langu ni lile lile. Na nadhani Fei uliniambia nikupe.
Nimekupa muda umepita. Na sio kwamba namba yangu una Fei, namba yangu unayo. Basi ungenijulisha hata kwa SMS Fei. Umeona? Kama kuongea na mimi live umeshindwa. Sasa Fei, toka nimekuambia yale mambo hujanijulisha chochote. Hujaniambia lolote kwamba umekubali au umegoma. Unaniweka njia panda Fei. Na kitu kimoja Fei, katika maisha yangu mimi nakichukia kupoteza muda. Muda mwingi Fei nakupa wewe. Muda mwingi nimekupa wewe Fei.
Sawa, rafiki yangu Alex. Mimi nimekuelewa. Kiukweli mimi kuna mtu ambaye nampenda. Tayari kuwa na wewe.
Fei, uko serious kweli?
Nipo serious.
Are you serious Fei?
Nipo serious.
Unanikataa hivi hivi Fei?
Jaribu tu kuelewa kwamba sipo tayari kuwa na wewe.
No. No Fei, no. Hebu jaribu kunisikiliza japo na mimi Fei.
Hapana.
Fei,
Kwangu naona haiwezekani.
maisha ni kutafuta. Unapotafuta unapata, pia unakosa. Kwa naweza nikakubali. Sawa Fei.
Sawa. Mimi nashukuru kwa kunielewa.
Kumbe Fei una utani wewe. Hivi mimi nakuachaje kiurahisi hivi? Yaani naanzaje anzaje kukuacha kirahisi? Ila sawa. Haya, mimi ngoja niende. Kuna mambo fulani inabidi nikaweke sawa. Kwani Fei, hebu subiri kwanza. Fei una kazi gani hapa nyumbani? Ni kitu ambacho kinakufanya sana, yaani kinakuweka unakuwa busy, unashindwa hata kushika simu, unashindwa hata kunitumia mchana mwema jamani, asubuhi njema, usiku mwema. Fei, au kwa kutoka nimeingizia hii topic ndio maana umekuwa hivi. Ila it is your. Basi mimi ngoja niende Fei.
Nini tena? Fred?
Ng'ong'ongo.